Leo linasema baba wa kiroho.
Ndiyo.
Baba wa kiroho.
Wa kiroho.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio somo langu. Baba wa kiroho, nataka leo nikupe tofauti yake na baba wa kimwili, kwa sababu kuna eneo mnaelekea.
Ndiyo. Sawa.
Amen.
Amen.
Ulimwengu huu mnaouona umeanzia kusikoonekana.
Ndiyo.
Ulimwengu huu mnaoutazama leo ulianzia patupu.
Amen.
Sasa ulimwengu huu wa roho una viwakilishi vyake
Yes.
ambavyo vinakuja kuonekana kimwili, lakini ulimwengu wa roho ulikoanzia ni kusikojulikana, kusikoonekana.
Ndiyo.
Na ndivyo hivyo tumekuja tukazaliwa kutoka kusikoonekana, alafu tukapitishwa mahali tukapata mababa wa kimwili.
Yes.
Tulipopata baba wa kimwili kwenye ulimwengu wa roho, baba wa kimwili hakuwa na nafasi kubwa, na baba wa kimwili ana muda mchache wa malezi.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Kabisa.
Lakini kuna baba wa kiroho anayemwakilisha muumba mbingu na ardhi. Yeye amekuwa na nafasi ya kuwapeleka watu waliotoka mikononi mwa wazazi wao wa kimwili. Anatoka kule, aidha amekamilishwa hajakamilishwa, anaingia mikono ya baba wa kiroho.
Ndiyo.
Na baba wa kiroho anaanza kusimamia vitu vifuatavyo.
Yes.
Baba wa kimwili yeye alisimama kama mlezi.
Mlezi.
Mama wa kimwili alisimama kama mhudumu au msaidizi.
Ndiyo. Ndiyo.
Baba wa kimwili alisimama kama mlezi.
Ndiyo. Mlezi.
Ulezi huu nitautofautisha. Mama wa kimwili alisimama kama msaidizi, mhudumu.
Ndiyo.
Anatoa maziwa yake, ananyonyesha, anaosha, anavika nguo na kuvua na kubadilisha na vile na vile na mengineyo mengi.
Ndiyo. Kabisa.
Alikuwa akisaidia kuhudumu. Baba wa kimwili alitafuta fedha, alinunua kaptula, alinunua sketi, alipeleka shule.
Ndiyo. Ndiyo.
Baba wa kimwili alilea.
Ndiyo. Yes.
Mama wa kimwili alisaidia. Baba wa kimwili alipokea kutoka kwa baba wa kiroho ambaye alikuwa ni muumba mbingu na ardhi.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Huyu baba aliyeumba ndiye baba wa kiroho anayewakilishwa na watumishi wake kuwa mababa wa kiroho wanaompokea mwilini kutoka kwa wazazi wa kimwili. Anapokea baba wa kiroho, anaanza kusafirisha yule mwenye ndevu, mwenye mvi, mwenye malengo, anafunuliwa mfumo wake.
Ndiyo.
Baba wa kiroho ni mtoa uzima, ni mtoa haki, ni mtu ambaye anaisafirisha nafsi yako na mwili wako kuelekea sehemu yako iliyokusudiwa baada ya kuvua mwili.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama unaweza ukaona ni mlezi, ukaona amefanya hivi, ukaona amekaa tumboni, mtoto amekaa tumboni miezi 9, ukaona amesimama naye vizuri, ukaona ana huruma naye, ana huzuni naye.
Ndiyo.
Baba mama wa kiroho wa kimwili akakesha halali akimgeuza mtoto, amekojoa hajakojoa, ni mlemavu bado ni wake, atahangaika kumgeuza. Ni jukumu la msaidizi,
Kabisa.
ni pati ya msaidizi
Ndiyo.
kutoa kilicho mwilini mwake akampa, kufungua nguo yake akamfunika.
Yes.
Ni huduma, anahudumia kile alichokabidhiwa. Lakini baba wa kiroho ndiye huyo mlezi.
Ndiyo.
Utashangaa kitandani wako wote wawili, kuna baba huyu, kuna mama huyu, lakini kwa sababu majukumu yao yanatofautiana, huyu baba atakoroma, huyu mama atakuwa macho kuangalia mtoto kama amekandamizwa
Ndiyo. Kabisa.
au amelala vibaya, kwa sababu huyu mama ni msaidizi.
Yes.
Huyu mama si mlezi, ni msaidizi, ni mhudumu.
Mm-mm. Yes. Mm.
Unapokwenda hoteli yoyote, kuna dada amefundishwa kuja kukuhudumia, ana kauli nzuri, anakuplizi, akuhudumie nini?
Ndio. Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Ni mhudumu, ni msaidizi wa mwenye miliki, ni msaidizi wa mwenye hoteli, ni msaidizi mwenye hiyo grocery.
Yes. Mm. Mm.
Anaangalia ufikishiwe muda gani hicho ulichokitaka kifanyike kwa muda gani.
Ndio.
Ni msaidizi.
Mm. Mm.
Huyu mama wa kimwili ni msaidizi, sio mlezi.
Ndio.
Mlezi ni huyu ambaye anatoka asubuhi.
Mhm.
Ndio maana hata ulipomwamsha umesikia joto kwa mtoto, alikuwa akiitika anarudi usingizini.
Ndio. Mm. Mm. Kabisa.
Si jukumu lake.
Yeah.
Jukumu lake ni pale kutakapopambazuka, ndipo atakapotoka kuelekea anakoelekea, ndiko anakoenda kuanza kupambana na bajeti ya kuja kumsaidia huyu, kumlelea huyu, kufanya ile sehemu yake ya kumvika huyu.
Ndio. Kabisa. Amen. Mm. Kabisa.
Mavazi atanunua yeye, kufua utafua wewe msaidizi, kuvika utamvika wewe msaidizi, lakini yeye ndio atakimbia, atalipia gharama za matibabu.
Ndio. Yes. Kabisa. Ndio. Amina.
Huyu utambeba wewe, utazungumza na dokta wewe, wewe utakuwa ni msaidizi kumweleza daktari afya ya huyu.
Ndio. Kabisa. Mm. Ndio.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Hii ni sehemu ambayo ukijua
Mm-hmm.
utaelewa vizuri.
Amina.
Mungu alipoandaa mfumo huu aliuweka mwanzoni na akauweka mwishoni.
Mm. Ndio. Kabisa.
Unakoanzia ndiko utakakomalizia.
Amina.
Usije ukashangaa leo umezaliwa kijijini, umefia Marekani, wanakurudisha kijijini.
Mm. Mm. Hapo.
Ulikoanzia ndiko utakakomalizia. Na mzunguko wa ulimwengu huu uko namna hiyo.
Ndio. Mm.
Jua linakoanzia mzunguko wake ndiko litakakofikia.
Mm. Mm.
Hautaona wewe kama limerudi lilipokuwa, lakini kesho litatokezea pale lilipotokezea jana.
Kabisa.
Unapoanzia ndipo utakapomalizia.
Amina.
Mungu alipokuleta duniani alikupitisha eneo.
Mm. Ndio.
Kwa mlezi ulikuwa kiunoni, kwa msaidizi ukawa tumboni.
Sawa. Sawa.
Ni moja ya majukumu.
Mm.
Ndio maana unapokuwa kwenye umri wako wowote,
Ndio.
wazazi wanamaliza thamani wa kimwili, yule mlezi na yule msaidizi, thamani yao inaisha.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Hawana jukumu tena juu ya roho yako.
Mm.
Mwenye jukumu juu ya roho yako ni Mungu.
Ndio. Amina.
Ndio maana Mungu akamweka baba wa kiroho, ili baba wa kiroho ajaribu kukuunganisha na ule mfumo wa haki zako mbele za Mungu.
Mm. Amen. Ehe. Ndio. Mm.
Usiishi tena kwenye tegemezi, usiishi kama ulivyokuwa unavikwa nguo, uanze kupakua haki zako za kiroho.
Ndio. Kabisa. Amina.
Ndio kazi ya baba wa kiroho.
Amen.
Mheshimu sana baba wa kiroho.
Amina.
Kuna wakati umelala umesinzia, unapoanza kuumwa, ni jukumu la baba wa kiroho kuanza kushughulika na nafsi yako, kuidai afya yako na kudai haki zako.
Ndio. Mm. Yes. Mm. Ndio. Kabisa.
Baba wa kiroho ni wa thamani kwa wakati huu kuliko baba wa kimwili.
Amen. Mm. Amina, amina.
Baba wa kimwili ana watoto 10, anajisifia.
Hey. Ndio. Mm.
Baba wa kiroho ana watoto 10,000.
Mm. Kabisa.
Napoleta ujumbe huu kwako, ninamaanisha na nina maana kwamba uelewe eneo hilo.
Hey. Naam. Mm. Ndio.
Sijajua utasimama juu ya roho zipi, lakini leo nikueleze hivi.
Sawa. Mm.
Baba wa kimwili ana uwezo wa kufunua kesi za kiroho.
Ndio. Mhm. Ndio.
Baba wa kiroho ana uwezo wa kufunua kesi za kiroho zilizokamata ukoo wako, zilizokamata familia yako, zilizokamata uzao wako.
Ndio. Mm. Mm. Kabisa. Ndio.
Baba wa kimwili hawezi kufuta umaskini kwenye maisha yako, hata kama amekupa elimu ya juu, lakini bado hatafuta umaskini.
Mm. Kabisa. Yes. Ndio. Kabisa.
Lakini baba wa kiroho ana uwezo wa kufuta umaskini, akafuta madeni, akafuta kukataliwa, akafuta kudhihakiwa, kwa sababu ni baba wa kiroho.
Ehe. Amina, amina. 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 Wa kiroho.
Ana mandate mbele za Bwana kwenda kukata rufaa na kudai haki zako za msingi.
Naam. Kabisa. Yes.
Baba wa
Wa kiroho.
Baba wa kiroho.
Naam.
Mwambie jirani yako, mheshimu baba wa kiroho.
Ndio. Mheshimu baba wa kiroho.
Mwambie tena, mheshimu baba wa kiroho.
Mheshimu baba wa kiroho.
Kitabu kile cha Waefeso sura ya 6.
Waefeso
Sura ile ya 9, sura ya 6, mstari wa 2 na wa 3.
sura ya 6.
Nipe taarifa kidogo alafu nikuonyeshe kitu.
Yes. Waefeso sura yake ni ya 6.
Ndio.
Mstari wake wa 3.
Ndio.
Biblia inasema,
Ndio.
enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Mungu, Maana hiyo ndiyo haki.
Naam.
Ndiyo.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi Naam.
Amri hii ndiyo amri namba 1 ambayo ina ahadi. Naam.
Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Upate heri, ukae siku nyingi Mpe Bwana makofi. Sasa hapa anakupa credit.
Naam. Kabisa.
Anakupa credit kwamba una uwezo wa kusurvive
Ndio.
ukiwa katika discipline fulani. Umemheshimu huyu baba wa kimwili.
Ndio.
Umemheshimu huyu mama wa kiroho, wa kimwili.
Ndio.
Una uwezo wa kuwa na siku nyingi.
Kabisa.
Lakini hasemi kwamba una uwezo wa kumiliki fedha. Una uwezo wa kumiliki magari.
Hapana.
Una uwezo wa kumiliki vyovyote. Ukisoma kitabu kile cha Wakorinto.
Ndio.
Wakorinto wa kwanza.
Korinto wa kwanza.
Kuna wazaliwa kwanza wawili.
Ndio.
Nisaidie hapa. Kulikuwa kuna wazaliwa wawili. Nielewe vizuri, ni dakika chache tu.
Yes. Amen.
Kulikuwa kuna mzaliwa mmoja anaitwa Ishmael.
Ndio.
Alafu kuna mzaliwa mmoja anaitwa Isaka.
Yes.
Utajua wa kimwili alikuwa ni yupi na Isaka alikuwa ni, na wa kiroho alikuwa ni yupi.
Ndio.
Kwa nini? Wa kiroho maandiko yanasema alizaliwa na mama mwema kwa ahadi.
Kabisa. Amen.
Wa kimwili alizaliwa na mfanyakazi.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Isaka ndio mtoto pekee wa kimwili na wa kiroho aliyetoka kwa baba wa kimwili na wa kiroho.
Isaka Amina. Yes. Amina.
Huyu Isaka alitoka kwa Ibrahimu.
Yes.
Akiwa Ibrahimu ni baba wa imani.
Kabisa.
Manake ni baba wa kiroho, lakini pia ni baba wa kimwili, ambao uzao wake ulikuja ukaweka makundi.
Wa kiroho, wa kimwili pia, Ehe.
Na wakazaliwa wengine.
Ndio. Yes.
Wa kiroho waliitwa Walawi.
Walawi.
Wa kimwili waliitwa watu fulani.
Kabisa.
Walawi walizaliwa na baba wa kimwili, wakapewa jukumu la madhabahu.
Ndio.
Watoto wanaozaliwa na shemasi wakizaliwa, watoto wanaozaliwa na wachungaji, watoto wanaozaliwa na wainjilisti ni watoto wa Kilawi, manake wa kiroho.
Ndio. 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 Kabisa. Kabisa.
Wakiibuka hapa duniani, hata kama hawana elimu, lakini wana baraka zao.
Ndio. Amina.
Hata kama hawana shule nzuri, lakini watapata baraka zao.
Sawa. Amina, amina.
Kuna mwingine anajiuliza, yeye anamjua mama, hamjui baba.
Ndio.
Wacha nikupe tena siri hii. Aliyekosa malezi
Ndio.
au aliyekosa malezi ya baba huwa analelewa na Mungu. Wewe usiye na baba, wewe usiye na mama, hakikisha unatafuta baba wa kiroho.
Kabisa.
Ndiko utakakopatia haki zako zaidi ya zile za msingi.
Amina, amina.
Na wewe uliye na mzazi mmoja na mwingine humjui, submit yourself,
Kabisa, jikabidhi.
uwe na spiritual father.
Uwe na baba wa kiroho.
Baba wa kiroho ukiwa naye tayari, maana yake ni hivi: kuna vitu unavitafuta ambavyo kwa macho huvioni, yeye ana mandate ya kuvidai kwa baba yake wa kiroho, ukapata package yako ya kimwili.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Amina, amina. Kabisa.
Baba wa kiroho ndio anayeweza kupinga kifo chako kabla ya wakati, lakini baba wa kimwili hana uwezo wa kupinga mauti yako.
Ndio. Kabisa. Hana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Na baba wa kiroho si wengi.
Yeah.
We mwenye mababa wengi wa kiroho, kuna kundi lako.
Kabisa.
Si wengi. Si wengi.
Naam.
Kuna timu yako.
Naam.
Kuna kundi lako.
Kabisa.
Kuna namna ambavyo unastahili kuwa na baba mmoja wa kiroho.
Ndio Wa kiroho.
Ukiwa kwenye biashara zako, unamsema yeye.
Ndio. Kabisa.
Mungu akisikia, unamsema yeye. Na Mungu amemtoa kuwa baba yako wa kiroho.
Ndio.
Mungu akisikia unamzungumza.
Ndio.
Mungu anashughulika kutia wepesi kwenye hiyo biashara.
Amina, amina.
Lakini huyu asiye na baba wa kiroho anaweza kuwa ni milionea lakini hana baba wa kiroho.
Ndio. Kabisa.
Yeye akawa tu ana mali. Ndio maana wengine leo wamekosa baba wa kiroho, wanahudumiwa na majini.
Ndio. Ndio. Kabisa. Yeah.
Hawana baba wa kiroho, wanahudumiwa na majini.
Kabisa.
Mali zake kuna majini, kipato chake kina majini.
Kabisa.
Lakini mwenye baba wa kiroho, baba wa kiroho anadai baraka zake.
Amina.
Anaweka ulinzi juu ya kazi zake.
Amina, amina.
Anaweka ulinzi juu ya biashara zake.
Amina, amina.
Anaingilia mafarakano ya mahusiano yake.
Ndio.
Baba wa kiroho anaingia kwenye nafasi ya Mungu kwa ajili ya kurekebisha maisha yako.
Ndio. Yes. Amen.
Sasa ukikutwa mtoto na wewe ni chizi, si mtoa sadaka kama mtoa zaka, ndio hapo utaishi kiujanja ujanja na maisha yatakuangusha.
Kabisa.
Ukiwa si mtoa zaka, hata ungemiliki mabilioni, na kueleza kwenye hiyo biashara itafilisika.
Kabisa.
Hata ungekutana na baba wa kiroho ukambariki milioni 10, lakini kama hujawa mwaminifu kwenye zaka, hiyo biashara utaipoteza, hiyo ajira utaipoteza, hiyo kazi utaipoteza. Mungu anachoangalia, umesubmit baba wa kiroho ni nani?
Ndio.
Alafu 1 ya 10 ya kazi unayoifanya unamkabidhi nani? Kwa sababu baba wa kiroho ndiye mwenye connection na uchumi unaohangaika nao, ndiye mwenye connection na afya yako, ndiye mwenye connection na kazi zako.
Ndio. Amina, amina. Ndio. Amen. Ndio.
Baba wa kiroho.
Amen.
Na waagiza leo wazazi mlioko hapa, mkawaambie watoto wenu, ninyi kama mmesubmit kwa baba wa kiroho, wasubmit kuhusu kazi zao, wasubmit kuhusu biashara zao.
Baba. Ndio. Yes. Ndio. Sawa. Ndio.
Otherwise watakaa mahali ambapo ninyi wazazi hamtafurahia.
Kabisa.
Nawaambia ukweli. Mimi Mungu alipokuwa ananisemesha hii usiku wa leo kuanzia saa 9 amenishangaza sana. Kitabu kile cha Wakorinto umekirudia kusoma. Twende kusoma hiyo Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4 na mstari kuanzia wa 15. Nikuelekeze mfumo, alafu utaelewa kuhusu uchumi wa mtoto ambaye anasimamiwa na baba wa kiroho, na utaona uchumi na mtoto ambaye ni wa baba wa kimwili.
Ndio. Amen. Amen.
Twende kazi.
Siandiki hayo ili kuwatahayarisha.
Siandiki. Sura ya kwanza, I mean sura ya 4 mstari wa 15 Wakorinto wa kwanza.
Ndio hiyo sura ya 4. Tunaenda hapo baba. Tunaenda hapo baba.
Ehe.
Siandiki hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto niwapendao, kama watoto niwapendao.
Ehe. Ehe. Ndio.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000,
Kwa kuwa ijapokuwa hata kama mtakuwa na walimu 10,000 washauri, sikiliza, hata kama ukiwa na walimu 10,000, hata kama ukiwa na makuhani wengine marafiki 2,000, lakini baba wa kiroho ndiye mwenye mandate ya maisha yako na ushindi wako.
10,000, Ndio. Yes. Amina, amina.
Rudia hicho kipengele.
Anasemaje? Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, ehe,
katika Kristo, walakini, anasema walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa.
walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi. Mpe Bwana makofi. Mpe Bwana makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii kitu nikikuelekeza leo, ukiendelea kufanya mambo yako bila kuwa unasimama na kanuni, na kueleza utazeeka, na kueleza shavu zitashuka, aibu itakuwa ni ya kwako, hautakuja kufanikiwa.
Naam. Ndio, ndio. Kabisa. Kabisa.
Lazima upite kwenye kanuni,
Kabisa.
lazima ufanikiwe.
Ukiwa na baba wa kiroho, una zaidi ya mtaji, una zaidi ya maisha.
Ndio. Amen.
Tena nataka nikwambie, ni bora ukose mtaji, lakini uwe na baba wa kiroho.
Ndio. Sawa. Kabisa.
Na baba wa kiroho lazima asimame na wewe, akutaje mbele za Mungu wake.
Naam. Kabisa.
Yule aliyekuumba.
Ndio.
Anasema, Yesu anasema, sisi tu mawakili wa Bwana.
Mawakili Naam.
Katika Mungu. Uwakili maana yake ni nini? Utetezi.
Amina.
Sisi ni watetezi wako wewe.
Watetezi Naam.
Ambaye unapambana na maisha huelewi utaishia wapi.
Kabisa.
Na baba wa kiroho ndio anayefika na mwisho na wewe.
Amen.
Ukitaka kuelewa ninachokisema, utakapovua mwili,
Hapo
haji kiongozi wa mila na desturi kufanya dua.
hakuna Hakuna.
Haji kiongozi wa mila na desturi.
Hakuna.
Anakuja baba wa kiroho.
Wa kiroho.
Ndo anayesimama
Ndio.
kukuhalalishia safari yako ya mbinguni.
Amen. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Watu wengi wanaona tu huyu baba wa kiroho, huyu baba wa kiroho atafanya, na wengine wamedhihaki.
Ndio. Kabisa.
Amempewa, Mungu amempeleka, akamtoa alikomtoa, akamwambia nenda kasubmit pale, yule awe baba wa kiroho.
Ndio.
Yeye anaenda anaomba tu afanikiwe kuhusu pango la nyumba. Anapofanikiwa pango la nyumba, anakaa kutega masikio asubiri kelele gani za miujiza kwa mtumishi gani.
Ndio.
Matokeo yake ni chokolaa katika imani. Anakuwa chokolaa katika imani.
Kabisa.
Tanzania inatawaliwa na machokolaa kwenye imani kuliko watoto wa kiroho.
Ndio. Wengi Kabisa.
Submit yourself.
Jikabidhi mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Rudia Wakorinto wa kwanza huyu 4:15. Twende naye mpaka hapo mbele 21.
Ndio. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi.
Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili, kwa njia ya Injili.
Maana Paulo ndio niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili, kwa njia ya Injili.
Basi nawasihi, ninawasihi, mnifuate mimi, mnifuate mimi.
Basi ninawasihi, ninawasihi, nifuateni mimi, nifuateni mimi.
Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu,
Kwa sababu hii amemtuma Timotheo kwenu, na nilimtuma Magdalena kwenu, aliye mwanangu mpendwa,
aliye mwanangu mpendwa, ndiyo mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu.
mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha Rudia.
Kwa hiyo nimemtuma Timotheo kwenu,
Nimemtuma Magdalena kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo Yesu, kama vile
aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali, katika kila kanisa.
nifundishavyo kila eneo, katika kila kanisa. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ninachotaka kusema ni nini?
Naam.
Hakikisha unakuwa na baba wa kiroho anayefuatilia issue zako.
Kabisa. Ndio.
Mimi nina wachungaji, nina walimu, nina wainjilisti, nina mitume, nina manabii, lakini wengi wao si waaminifu katika matoleo.
Naam. Ndio. Kabisa.
Wengi wao si waaminifu katika zaka.
Ndio. Kabisa.
Wengi wao si waaminifu katika kile ambacho wanakiishi.
Yeah.
Unajua iko hivi.
Ndio.
Hakikisha unatambua kwamba maisha yana mwongozo.
Yes.
Unachokitafuta kuna mahali kilipo, lakini kuna mwenye ufunguo wa kile unachokitafuta.
Ndio. Kabisa. Amen.
Nimeona familia nyingi zikiharibikiwa kwa sababu hawana baba wa kiroho. Na kuna madhehebu ambayo hayana baba wa kiroho.
Ndio. Kabisa.
Yamekusanya watu wengi, maelfu ya watu, na hawana baba wa kiroho.
Ndio. Ndio. Hakuna.
Ila wanamshauri, wana walimu,
Ndio.
sio mababa wa kiroho.
Hapana.
Anasema Paulo, ijapokuwa mna walimu 10,000
10,000.
na wengine na wengine. Sasa sijajua wewe unawaza nini leo tunapozungumza na wewe hapa. Unajua, nikwambie kitu.
Chunguza dunia hii. Watu wote ambao wamekulia maisha ya shida huwa wanafanikiwa
Ndio. Kabisa.
wakikaa kivizuri, asipokuwa mwizi, asipokuwa jambazi, mtu ambaye hakulelewa na baba halisi, hakumuona baba au alimuona, 800% huwa wanafanikiwa.
Naam. Mm. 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 Ndio. Ndio. Amen.
Mtu ambaye pengine hakumuona mzazi, hakuhudumiwa shuleni, hakuhudumiwa na baba yake mzazi.
Mm. Ndio. Kabisa. Naam.
Na hatari kubwa ni hii, baba ambaye ametumwa na Mungu kuja kuwa mlezi kwa watoto watano,
Eh. Mhm. Ndio. Mm.
alafu akawatelekeza.
Eh.
Chungulia mbele life yake. Umezalisha, nikuletee kwa wepesi, alafu huhudumii,
Ehe.
hutakuwa na maisha.
Kabisa.
Wachunguze, hakuna anayeinuka kiuchumi akaenda akaheshimika aliyetelekeza mtoto.
Kabisa.
Utamuona namba ya umri inaenda, lakini waga ni mpambanaji, yuko hapa, yuko pale, yuko huko, yuko hata kama ulimkosea wewe, anasema huyu mwanamke aliniloga, alitaka kuniua, barikiwe sana. Hata kama anasema huyu mama, lakini kile kiumbe ambacho Mungu alikichukua kwenye ulimwengu wa roho akaingiza kiunoni mwako, akakiingiza pale kwa mhudumu msaidizi, alafu kikatulia pale, kikaanza kuhangaikiwa pale.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Kila wakichungulia mlangoni wapokee pesa ya matibabu haupo, wakichungulia dirishani wapokee pesa ya chakula haupo, wanatafuta hela ya maziwa haupo.
Mm. Mm. Hakuna. Eh. Hakuna. Hakuna.
Wewe ni giant, ni gentleman, umejiamini kwenye viwango fulani vya maisha mengine.
Eti. Eti.
I swear before God, hauwezi kufanikiwa, hautakaa ufanikiwe.
Yes.
Kwa nini?
Kabisa.
Hizi pati Mungu amewatengeneza watu. Baba wa kimwili una jukumu hili, mama wa kimwili una jukumu hili, baba wa kiroho wewe utasaga magoti, utamtaja Raymond, utamtaja Gabriel, utamtaja fulani, utamtaja fulani, utawaleta kwangu taarifa zao, alafu nitatoa package zao nitakukabidhi.
Ndio. Kabisa. Oi. Mm. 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 Amen. Kabisa.
Hivi wewe ukionyeshwa baraka zako ambazo unapambana kimwili hujawahi kuziona, leo ukishushiwa kontena la haki zako, fedha zako, ukaonyeshwa zilizoko kwenye ufalme wa Mungu na ukaambiwa ufunguo nao fulani. Nataka nikueleze, baba yako wa kiroho sio dini.
Kabisa.
Baba yako wa kiroho sio dini.
Kabisa.
Baba yako wa kiroho ni mtu ambaye umejiingiza ndani yake.
Naam. Amen.
Nitafundisha wiki ijayo Yesu alivyokuwa anamzungumza Mungu.
Naam.
Leo imani tulionayo tunayotembea nayo tumetairiwa kwa sababu ya Ibrahimu.
Ehe. Kabisa.
Angalia maisha
Mm.
ya Ishmaeli. Alipozaliwa na mjakazi akatoroka.
Ndio. Kabisa.
Anataka akimbie yule mama
Mm.
na yule mtoto. Malaika alishuka akamwambia, rudi ukaombe msamaha.
Kabisa.
Rudi.
Naam.
Rudi kwa sala ukaombe msamaha.
Msamaha.
Yule ni mama mlezi. Na wewe leo ni mama mlezi.
Kabisa. Naam.
Rudi ukaombe msamaha, ukae pale.
Msamaha. Mhm.
Baada ya Ajiri kuwa pale, mtoto akakua, walienda wapi?
Ndio.
Na akalelewa na nani? Mfano mwingine nataka nikuleteni huu.
Mm.
Hakuna mahali,
Ndio.
kwa sababu ya kuamini thamani ya kiroho ni kubwa kuliko ya mwili.
Yes.
Hakuna mahali Yesu Kristo wa Nazareti alimuita Yusufu babake.
Ehe. Hakuna.
Utasoma Biblia pande zote, ni watu wanasema ni mwana wa Yusufu, na wengine wakahamishwa wakasema ni mwana wa Daudi kwa sababu ya mama yake alitoka ukoo wa Daudi, Mariam.
Ya watu. Watu. Mm.
Lakini Yesu,
Yesu.
Adamu,
Ndio.
nani baba yake wa kimwili?
Uliza.
Adam nani baba yake wa kimwili?
Hakuna.
Mwanamke yeyote chini ya jua, baba yake wa kimwili ni mume wake
Ndio. Kabisa.
au baba yake mwenyewe. Kwa nini?
Eh.
Kwa Adam pale alitolewa ubavuni, ni uzao, mwanamke akazaliwa na mwanaume.
Naam. Amen. Kabisa. Kabisa. Yes.
Adamu akabeba majukumu yote mawili, akawa ndiye baba mlezi, akawa ndiye mhudumu wa Hawa.
Ndio. Ndio.
Kabisa.
Sijui kama mnanielewa.
Tunaelewa.
Inaweza kuwa ni elimu ngumu kwenu, lakini nataka muelewe, hii itawasaidia.
Hey. Amen.
Na mna bahati mbaya ya kutotunza vitu kwenye notes zenu.
Ehe.
Lakini mkiitunza hii, utakuwa na nidhamu sana kumheshimu baba wa kiroho, kujua njia zake.
E. Kabisa. Ndio.
Lakini leo hii tuna watu wanatukana baba wa kiroho, wanasimama, wanakwenda kinyume na baba wa kiroho, wanasema watafanikiwa, na wengine wanasema wamepata mafuta makubwa na wana uwezo wa kufanya kazi, wanakuwa wameyajua maandiko, wameijua mistari, lakini hawajaijua nguvu ya Mungu mahali inapopita.
Ndio. Sana. Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitabu kile cha Wafalme, tukiangalia Wafalme wa Pili sura ya 2, alafu tuchungulie mstari wa 11, nitaenda nao mpaka wa 16.
Wafalme. Wafalme wa pili. Wafalme
Nataka nikujenge sana ujue thamani ya baba wa kiroho.
sura ya pili mstari wa 12.
Ndiyo.
Wafalme ni wa pili.
Ndiyo.
Biblia inasema,
Asante.
ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, ikawatenga, yani mtoto na baba wakatengwa na ile farasi na gari la moto.
Naam, la moto kabisa
Hapo katikati ni vurugu, wakawa ng'ambo hii na ng'ambo hii.
kabisa. Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Naye Eliya akapaa kwenda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Naam.
Ndio.
Naye Elisha akaona,
Na yeye Elisha mwanaye, Elisha ni mtoto wa kiroho, akaona,
ndiyo, akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimwone tena kabisa.
Akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wote, asimuone tena baba yake kabisa.
Naam. Akashika mavazi yake mwenyewe, mavazi yake mwenyewe, akayararua vipande viwili
Akashika, akachana nguo alizokuwa amezivaa vipande viwili.
kabisa. Naam. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya.
Sasa alivyochana nguo zake kuondoa thamani yake, akachukua nguo za baba yake Eliya, alafu
Naam. Kabisa. Vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani.
akarudi akasimama katika ukingo wa mto Yordan.
Naam. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Akachukua ile vazi la Eliya wakati ya kwake, akayapiga maji, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Mtoto huyo anamtafuta Mungu wa baba yake, kwa sababu connection imegawanywa.
Naam. Naam. Yes.
Sasa anamtafuta Mungu wa baba yake.
Kabisa.
Nini kilitokea? Endelea. Nimesema fika moja kwa moja mpaka kwenye huo mstari mwingine.
Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka, na hao wana wa manabii, na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona
Yakagawanyika huku na huku. Elisha akavuka na wana wa manabii, na hao wana wa manabii walipomuona walisema,
walisemaje? Roho ya Eliya, yani baba yake, inakaa juu ya Elisha mtoto.
roho ya Eliya baba yake inakaa juu ya Elisha. Mpe Bwana makofi. Roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Naam. Mtoto.
Ndio maana mto Yordani umegawanyika, alafu Elisha akapita.
Naam. Mara mbili, Amen.
Nataka nikwambie, kuna maeneo huwezi kuvuka mpaka uwe na baba wa kiroho.
Ndio. Kabisa.
Kuna eneo huwezi kwenda mpaka uwe na baba wa kiroho.
Ndio. Kabisa.
Kuna eneo huwezi kufika mpaka uwe na baba wa kiroho.
Kabisa.
Ndio maana ni vyema sana leo kujua familia yako na wewe mwenyewe, baba yako wa kiroho ni nani, na familia yako uhakikishe inamtambua baba wa kiroho.
Naam. Yes. Naam. Ndio. Kabisa.
Sasa mnakaa majumbani na familia zenu, anaibuka mtoto kichaa kichaa, anamponda baba yako. Mimi nakueleza, anakupondea baba wa kiroho.
Mtoto tu ana challenge, pale pako hivi, pale pako hivi. Ni mtoto umemzaa wewe, alafu wewe umesubmit kwa baba wa kiroho.
Mm. Mm. Mm.
Angalau age yako na umri kuna vitu viende sawa, na unajua kuna haki.
Mm.
Lakini yeye kwa sababu ya teknolojia, yeye ana kompyuta, yeye ana iPad, yeye ana simu kubwa, au anafanya hivi na hivi, anakuletea vitu vingi.
Mm.
Yaani yeye ndo anataka awe baba wa kiroho wa wewe.
Mm.
Mtafika hiyo safari familia.
Ah, sio rahisi.
Yaani yeye mtoto anataka ndio awe baba yako wa kiroho, kwa sababu anakueleza vitu ambavyo wewe unapaswa unaona kama uvielewe vile, alafu anamuondoa baba wa kiroho kwenye ulimwengu wa roho.
Eh. Mm. Mm.
Alafu anakuambia yule hamna kitu, mnampamba sana, lakini mimi nimesikia yuko hivi, nimesikia yuko vile. Yaani anakupandia. Lazima ujue huyu ni shetani live, uliyemzaa toka kiunoni mwako, uliyembeba tumboni miezi 9, sasa amevamiwa anakuwa shetani live.
Kabisa. Mm. Kabisa.
Hivi vitu haviwezi kuwafurahisha. Vinaweza visiwafurahishe mkamaindi mind, lakini mimi nimeona.
Kabisa. Yeah. Naam.
Mimi nimeona
Naam.
thamani ya baba wa kiroho huwezi thamanisha na kufananisha na baba mwingine yote.
Wa kiroho. Mm.
Yesu muda wote alikuwa anasema, sio mimi niyafanyaye haya, bali baba yangu aliye nini. Hiyo sekta ya Kristo taendelea nayo wiki ijayo.
Amen.
Lakini leo nimetaka nikugusie tu mahali ambako walistiki mababa wa kiroho na wenye elimu ya kueleza kuhusu baba wa kiroho.
Mm. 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 Mm.
Umefika mstari gani wa 31?
Ngoja niende.
Karibu.
Niko 16. Wakamwambia, angalia, wako hapa pamoja nasi watumishi wako.
Wakamwambia, angalia. Ehe. Umefika mstari gani?
16.
Achana na hiyo. Twende Wagalatia 4:19.
Ehe.
Twende mpaka 31. 4:19. Nataka tu nikujenge, lakini nikueleze hivi kanisa, ukishamaliza kuandika unitazame kwa usura yako.
Naam. Kabisa.
Mnitazame mkimaliza kuweka hiyo subject yenu hapo.
Mm.
Iko hivi. Leo hapa ulipo unaweza kuwa na haki ambayo huioni.
Mm. Ndio.
Ni haki. Tukisema haki, si mnaelewa neno haki?
Yes.
Yaani kilichokusudiwa kuwa chako au kilichoamriwa kiwe chako, lakini hakijaja usoni kwako.
Ndio.
Maana yake haki, si ndio?
Ndio.
Sasa katika hiyo haki ukajikuta haijaja kimwili,
Yes. Ndio.
anayetakiwa kuidai kiroho sio wewe.
Ndio.
Wewe unatakiwa kupeleka mission ya vision yako, maono yako, matakwa yako, alafu baba wa kiroho ndo anayezidai zile haki unazozitaka wewe, na zinakuja kwako.
Mm. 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 Ndio. Amen. Amen. Kabisa.
Unajaribu kuwaza ni mtu wa muhimu kiasi gani.
Mm.
Una ugonjwa ambao umeshindikana kwa madaktari, na madaktari ni wenzako wewe, ni binadamu wa kawaida, lakini baba wa kiroho anasema ugonjwa huu si wa mauti. Anaomba ule ugonjwa uondoke kwako. Anaomba ile aibu ya kuachwa na mpenzi wako uliyemwamini miaka 40 mmeishi wote, anakuja ukugeuka, mna miaka 60. Ulimpa moyo wako, haukusubmit kwa baba wa kiroho, ulisubmit kwa mume wako na ukamuita baba,
Mm. Eti.
na ukampenda baba yako mzazi, ukampenda na mume wako, ukawa na mababa wawili, lakini baba wa kiroho ukampa nafasi ya kawaida.
Ehe. Eh.
Wakati mwingine hata akitaka sadaka kwako huna, lakini baba yako akitaka shati anapata.
Mm. Mm.
Wakati mwingine akitaka hata milioni hauna, lakini hawara mpenzi wako akitaka milioni amepata.
Mm. Mm.
Hebu yapime haya maisha kama kweli ndivyo yalivyo, na kama kweli baba wa kiroho ndiye mwenye kuwa na ufunguo wa haki zako au baraka zako.
Mm. Mm. Mm.
Nini kinatokea?
Hapo.
Nini kinatokea?
Naam.
Maana yake ni nini?
Mm.
Ni kwamba unakuwa na vitu ambavyo hauviishi, una vitu ambavyo huvioni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati Yesu anatembea na timu yake ya wale apostles, baada ya kuona hawa hawamuelewi vizuri, aliwauliza wao.
Naam.
Swali lilikuwa limewamention wao, lakini akalitoa nje yao.
Mm.
Akasema, huko nje wanasema mimi ni nani?
Mm. Mimi ni nani?
Akajivuruga huyo akasema, wewe umesema ni nabii ajaye Yeremia, sijui kitu gani, vurugu zipi na nini. Lakini Petro aliposema wewe ni mwana wa Mungu
Hai.
aliye hai,
Naam.
ni mwana
Wa Mungu.
aliye hai, yaani wewe ni mtoto wa Mungu anayeumba mbingu na ardhi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwetu sisi wewe ni baba.
Ndio. Amen.
Akamwambia juu ya mwamba huu, juu ya Petro huyu nitalijenga kanisa.
Ndio. Huyu Kefa. Amen.
Yaani kanisa la watu kumwona Mungu litajengwa kwa huyu aliyejua kwamba mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, kwa hiyo mimi ndiye baba kwao.
Ndio. Kabisa. Petro. Aliye hai. Ndio. Kabisa.
Akasema sasa na hata ile kuzimu haitalishinda.
Ndio.
Alikuwa na maana gani?
Kabisa.
Alijua kwamba Petro atakuwa na ile ile nguvu ya Kristo iliyoshinda mauti, ile ile nguvu ya Kristo iliyoweza kumshinda Ibilisi.
Ndio. Kabisa. Naam. Hiyo hiyo.
Na ametangaza akasema hivi, hata ile milango ya kuzimu, uchawi, vinyamkera na nguvu za giza havitakuweza wewe.
Ndio. Hey. Ya kuzimu. Vyote. Amina.
Jana alikuwa shetani, leo amekria.
Ndio. Kabisa.
Jana aliambiwa wewe shetani rudi wapi?
Nyuma.
Lakini leo hii anasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Leo. Amen.
Kumjua tu baba wa kiroho kwamba huyu ndiye baba yangu wa kiroho. Achana na urafiki, achana na undugu, achana na huyu ni kaka tumezaliwa damu moja, achana na huyu sijui ni mjomba wangu mimi wamefatana na mama yangu mzazi, achana na mimi kwamba huyu sijui ni mke wangu.
Naam. Ndio. Naam.
Wewe akishakuwa baba wa kiroho, nataka nikuambie na ukajua kama ni baba wa kiroho, kuna eneo utafika.
Ndio, ndio. Amen. Kabisa.
Wewe tatizo unatembea na wale makumi elfu. Amesema Paulo, hata uwe na walimu makumi elfu au wakuletee subject hii na wengine walete hii na wengine walete ile, hawataona ndani kwa huyu.
Yes. Ndio. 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 Kabisa.
Huyu ndio anayekuinua. Wacha nikwambie kitu, na leo labda niseme kwa sababu yenu. Kuna watu mimi huwa silali bila kutaja majina yao.
Karibu. Karibu.
Mimi nikwambie kitu,
Ndio.
nikiomba ninainua familia. Mimi kuna wanangu niliwaita na nikamwambia mke wangu, hawa ninawaambia wawe waaminifu kwenye zaka, na wasipofanya hiki hawatatoboa, watakuwa na upepo wa mabua. Mungu anaruhusu vitu vipite kwako, lakini visidumu. Watoto wetu wa kuzaa, nilimwambia mama, nawaweka kwenye msingi wa zaka, na leo nawatangazia, asiyetoa zaka hata kaa afanikiwe. Na hata niliokuwa nimeshawagawa nyumba, mirasi na nini, na wanyang'anya. Sasa huwezi kuishi na mtu ambaye haelewi neema ya Mungu. Mimi nimesota sana, nusu uhai nusu kifo kwenye imani hii.
Yeah.
Nusu uhai nusu kifo kwenye imani hii.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kama ni kiumbe kilitoka kiunoni mwangu, mimi nimekihudumia, na leo ni baba wa kiroho. Mimi nataka tuangalie maisha ya Ishmael.
Amen.
Tuna mabilionea hapa, wana biashara kubwa, lakini hawana mababa wa kiroho. Mali zote alizozikusanya mwisho zitaenda wapi? Leo kuna watu wana mizozo. Hata kama tungebeba utajiri wote wa Tanzania tukaukabidhi wewe Raymond, kama una amani na fulani na fulani na fulani, huo utajiri, hata hiyo milkshake utaenda kuinywea wapi? Hiyo ice cream utaenda kuilia kwa nani? Watu wote wanakutafuta, watu wote wanakuona wewe hufai. Tukibeba na haya majumba yote tukaukabidhi, kuna utakachoenda nacho? Angalia ukubwa wa kaburi, angalia ukubwa wa kaburi. Kaburi na ukubwa kiasi gani? Na okay, uletewe vitu vitakavyofiti pale kwenye kaburi, uingie navyo, utajikuta ni nguo tu. Hakuna sufuria la kulisha watu 20, 30 utalita kufuata, hata kama ni la dhahabu. Ifike mahali dunia tuieleze ukweli, baba wa kiroho. Kuna dhehebu halina baba wa kiroho, wanafanikiwa kwa sababu ya maroho, lakini mbingu haiwajui,
Na kabisa. Ndio. Kabisa.
haiwajui.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Lazima uwe na baba wa kiroho, na baba wa kiroho, baba wa kiroho ndiye mtafiti wa maisha yako.
Ndio.
Yes.
Anaibeba nafsi yako, ana riski kwa ajili ya uhai wako, ana riski kwa ajili ya nafsi yako, ana riski kwa ajili ya kizazi chako.
Ndio. Ndio. Mm.
Sasa kama mimi nimeamuru watoto wangu watoe zaka kila wiki, kila mwezi katika vipato vyao wa kuzaa, hiyo ni kwa faida yao. Wewe ukiwa na wakwako watoi zaka, usije kunirundikia maombi hapa ya shida. Sita struggle, nitakulizisha kwa hekima ili tusitofautiane, lakini kwenye magoti yangu majina yao hayatakuwepo. Mimi nawaeleza, lazima muelewe hili. Na kama mimi ndiye baba wa kiroho, wewe umeniamini mimi, vipi uzao wako?
Ndio. Naam.
Vipi uzao wako? Je, baada ya wewe nini kitaendelea? Nini kitatokea? Tunamshukuru Mungu leo wamezaliwa mpaka wajukuu humu wanakuja, nimeshinda darasa la ngapi, nimeshinda, sijui mnanielewa.
Yes.
Wameambiwa nani baba yako wa kiroho? Nataka nikwambie, Mungu wa Ibrahimu ndo aliyemuinua Ibrahimu,
Naam.
ndo aliyemsaidia Isaka, ndo aliyemsaidia Yakobo na Yusufu na wengine wote.
Amina. Amen.
Alikuwa ni Mungu wa Ibrahimu, hakubadilika. Hao wengine si mababa wa kiroho, ni washauri.
Kabisa.
Nataka nikuweke wazi, utakimbia hema hilo, utakuta amevaa kola na msalaba mkubwa, ni mshauri, sio baba wa kiroho.
Kabisa.
Utakwenda pale na wewe ukiwa na akili mbovu, hujasubmit kuwa na baba wa kiroho wa haki, ninakueleza utakuwa unaanzisha jambo hili nakufa, unaanzisha hili nakufa, unaanzisha hili haliendi, yani unabaki unatanga tanga. Akili utakuwa nazo, lakini maarifa hutapata.
Akili. Naam.
Akili ziko kwa mtu, maarifa yako kwa Bwana.
Ndio. Hey. Amina.
Akili anatembea nazo mtu, maarifa yanatoka kwa Mungu.
Ndio. Kabisa. Hey.
Sasa baba wa kiroho anayo maarifa yako, anazo haki zako, anajua.
Kabisa.
Ndio maana anasema ukienda kazini usijikwae, usipoteze. Na wewe umekomaa, mimi nachukua education sijui utabeba ma education, utayarundika ma education, mwisho utakuwa mzigo mkubwa wa education. Mimi nikuulize swali, wasomi wangapi wamenasa?
Naam. Wengi
Si wamebeba education?
za kutosha.
Lazima uwe na uelewa. Mimi sikwambii Daudi alitoka hapa akafanya hiki, sitaki kukueleza. Mimi nataka nikwambie baba wa kiroho.
Amina.
Mama amekusaidia hapa, ameelezea habari ya kuzalisha na utoaji. Mimi nazungumza kuhusu baba. Na maana gani? Baba wa kiroho ndo amekwambia kuzaa kuko hivi,
Ndio.
na ukisimamia hiki, ukiwa mtoaji kupitia sadaka utakuwa hivi. Hiyo inakusaidia sana.
Amina.
Sasa mtu unakuta yuko mbali, baba wa kiroho yuko hapa, lakini hana connection wala communication. Baba wa kiroho hata akiwa mita milioni 8,
Ndio.
sijui unanielewa,
Ndio.
lazima uconnect naye.
Ungane naye.
Mwingine anasema mimi baba nipo na wewe, nipo na wewe kwenye zaka hamuoni, nipo, tupo pamoja. Na wengine walishachukua maneno ya kinafiki, anasema siko na nyinyi kimwili, ila kiroho tuko pamoja. Kiroho sisi tunakujuaje?
Eti.
Kiroho sisi tunakuonaje? Kiroho sisi tunakujua. Kiroho ni vile ambavyo umejiconnect na sisi, unashare mambo ya madhabahu na unasema mimi baba wa kiroho ni wewe.
Hey. Umejiunganisha. Nashiriki. Amina.
Watu tumezaa hapa, wametoka hapa, wamekimbia kule, wengine wanafanya hiki, wengine wanafanya kile, lakini vipi umeconnect na baba wa kiroho?
Umejiunganisha.
Vipi? Pakeji zako zilikuwa zimeishaachiliwa zote?
Vifurushi vyako.
Wagalatia 4:19 tunasemaje?
Amen. Vitoto vyangu ambao
Vitoto vyangu ambao
kwamba nawaonea utungu tena
nawaonea uchungu tena
mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
mpaka Yesu aumbike ndani yenu.
Kabisa.
Vitoto vyangu nawaonea uchungu, huruma, mpaka Yesu aumbike ndani yenu.
Naam. Naam. Naam.
Maana yake hata kama umekimbia ukafungua huduma, daraja lile la mbele kule tupo, hajaumbika ndani yako, hajaumbika ndani yako.
Amina, amina. Naam.
Yesu hajaumbika. Kwa nini? Baba wa kiroho anasema nawaonea huruma, mmewahi sana kukimbia, mmewahi sana kwenda kuanza huduma, mmewahi sana kwenda kusema mna uwezo, mmewahi sana kukusanyana na nyinyi muitane eti fulani asimame awe baba wa kiroho, mmewahi sana, mmewahi sana kuanzisha kahema hapo.
Sana.
Hivi ni vioski tu vipo kibao,
Kabisa.
hivyo ni vihema tu, lakini matokeo fainali uzeeni.
Yeah.
Ndio maana leo tunaanzia hapa chini kwenye familia zetu, tusije tukaenda tukawaacha watu wanaangamia.
Ndio. Kabisa.
Ni lazima tuwaeleze wakatae wenyewe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ninachotaka kusema ni nini?
Ndio.
Baba wa kiroho kwanza anasimamia uhai wako.
Amen.
Kawekwa dhamana na Mungu kusimamia pumzi yako isiumbe.
Ndio.
Ndio maana ukilegea tu, moyo ukianza kwenda tenge, baba wa kiroho anaanza kuwajibika kwa ajili yako.
Ndio.
Kazi ambayo wangeifanya madaktari, na madaktari wameshindwa, wanakusukuma sukuma kwa neema, sogea sogea sogea, lakini mwisho kabisa ikiwashinda wanasema jamani, tafuteni makanisa ya kiroho. Nawapenda sana madaktari wa siku hizi, wanauelewa.
Kabisa.
Yaani wakianza kuona wanahangaika na wewe, hamna kinachoeleweka, washapiga hela zote zimeisha. Sasa wanaanza kupiga chaji ambazo huna, wanakuambia bwana, tafuta waombaji, hii kesi inaweza ikaponea kwa Mungu. Ni nzuri sana.
Kabisa. Ndio.
Yaani ujue hapo wamenawa.
Kabisa.
Alafu ndo unarudi huku kwetu, hela zishamalizwa na madaktari, zishamalizwa na waganga wa kienyeji. Sisi unarudi huku ndio sasa ukiwa mtupu tuanze kuhangaika na roho yako.
Empty.
Na sisi ni mababa wa kiroho.
Amen.
Sasa ndo unatuletea roho yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amani iwe kwenu na watoto wenu.
Amen. Amen.
Mwaelekeze madhabahuni.
Amina.
Gombaneni nao mkiwaonyesha njia ya kweli.
Kabisa. Amina, amina.
Waambie yuko baba wa kiroho atakayetusimamia sisi na watoto wenu.
Yes. Amina.
Mtoto asipomheshimu baba, awe wa kimwili awe wa kiroho, asipomheshimu baba, maisha yake hayatakaa yaeleweke.
Ndio. Kabisa.
Kwa sababu baba ndiye mlezi anayestahili kuwa na sauti moja, hata kama ana uwezo.
Ndio. Ndio.
Msikilize baba kuliko mama.
Kabisa.
Nasema msikilize baba kuliko mama.
Kuliko mama.
Huyu baba ndiye mlezi, mama ni mhudumu.
Ndio. Kabisa.
Mlezi akiyumba, mhudumu hataweza.
Ehe. Kabisa.
Msikilize baba kuliko mama.
Yes.
Mama awe msaidizi, ahudumu, lakini baba asimame na sauti ya jukumu lake na asikilizwe, kwa sababu ndio mfano wa Mungu kwenye nyumba ya wawili.
Kabisa. Ndio. Baba. Ndio. Kabisa. Amina.
Yesu anasemaje? Anasema yeye ndiye Bwana wa kanisa.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Wakati nafuatilia, Mtume Paulo anasema kwenye 31, I mean sorry, kwenye 30, nisomee 30.
4:30.
Kwanza si umesoma 19? Endelea mstari ule wa 20, anasemaje?
Laiti ningekuwapo pamoja nanyi.
Galatia 4 hiyo.
20. Laiti
Ningakuwapo pamoja nanyi sasa na kuigeuza sauti yangu, Sauti yangu,
na kuigeuza nini? Mimi Baba na kuigeuza sauti yangu.
na maana naona shaka kwa ajili yenu.
Maana naona shaka, wasiwasi kwa ajili yenu.
Naam, naam, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria.
Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria.
Naam, je, hamuisikii sheria?
Je, hamuisikii sheria?
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Kwa maana imeandikwa hivi, Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, watoto wawili. Mmoja alikuwa mjakazi ambaye ni na mmoja kwa muungwana, mmoja kwa muungwana, huyu mwingine kwa mjakazi, lakini mtoto mmoja kwa muungwana.
Naam, muungwana, mjakazi kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi
Lakini yule wa mjakazi
alizaliwa kwa mwili, kwa mwili.
alizaliwa kwa mwili, kwa mwili.
Yule wa muungwana alizaliwa kwa ahadi.
Yule wa muungwana. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Sasa hii ndiyo shule ambayo lazima uielewe.
Naam,
Uzao huu ushaanza kutofautiana.
ndio.
Kuna uzao wa kiroho na kuna uzao wa kimwili.
Yes,
Tuendelee pale. Huyu muungwana usimsahau.
ndio, na mjakazi
Huyu muungwana ni amepokea mtoto wa ahadi, kwa sababu Isaka hakuwepo, hakustahili kuwepo na hakuwepo, lakini ile ahadi ya kiroho, ile ahadi ya imani ndiyo iliyosababisha Isaka apatikane.
kwa ahadi. Ndio kabisa.
Kwa hiyo Isaka hakuwa na makazi dunia hii kama sisi tusivyo na makazi kwenye ulimwengu huu.
Apatikane. Ndio, ndio kabisa kabisa.
Isaka hakuwa na kipande kwenye dunia hii kwa sababu umri wa wazazi ulishapita, umri wa mama yake ulishapita, umri wa baba yake ulishapita.
Ndio. Amina, amina. Kabisa kabisa.
Isaka hakuwa na eneo kwenye dunia hii, lakini kwa sababu ya ahadi ya kimbingu akapata portion kwenye ulimwengu huu.
Yes, ahadi ndio kabisa kabisa. Mambo haya husemwa kwa mfano kabisa, kwa maana hawa ndio kama maagano,
Mambo haya huwa yanazungumzwa kwa mfano. Kwa sababu hawa ndio kama maagano.
maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai,
Ndio mmoja kutoka wapi?
mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri, ambalo ni Hajiri.
Mlima Sinai, ilizalo kwa utumwa.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, Uarabuni, umelingana na Yerusalemu
Maana ajili ni kama mlima Sinai ulioko Uarabuni. Uarabuni umelingana kabisa na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto.
wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Naam, bali Yerusalemu wa juu,
Bali Yerusalemu wa juu, huyo ni muungwana Isaka.
huyo ni muungwana naye.
Jina la Bwana libarikiwe. Sijasikia makofi ya heshima kwa Kristo Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Tuendelee pale.
Bali
Bali
Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi,
Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Mpe Bwana makofi. Huyo ndiye mhudumu wetu sisi, huyo ndiye msaidizi wetu sisi.
wetu sisi, sisi.
Endelea.
Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliyetasa,
Kwa maana imeandikwa sasa, furahi wewe ambaye leo huna mtoto yeyote, ambaye hauzai kabisa.
usiyezaa, paza sauti ulie,
Paza wewe ulie tu kwa Bwana,
wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa
wewe usiye na uchungu, maana watoto wake aliyekataliwa na kuachwa ni wengi, ni wengi kuliko.
pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume.
Basi mpe Bwana makofi.
Amen, amen.
Sasa wengi hapa lazima ujue hiyo connection.
Ndiyo kabisa, muunganiko.
Ndio maana unaweza ukakuta jamaa mmoja ana watoto 20, alafu wote wavuta bangi,
Ndiyo, ndiyo, serious.
wengine mateja, wengine hivi na nini. Unaona ni wengi, hawana faida, hawaleti chochote nyumbani, ni vibaka. Na wengine unakuta ndo kama hivyo, maskini wa kutupa, hamna faida. Alafu kuna mama mmoja ambaye ni tasa, Amemwamini baba wa kiroho.
Ndiyo, Naam.
Ameamini kwa imani kwamba Mungu atafanya.
Kabisa.
Alafu ghafla Mungu haleti mtoto tumboni mwake.
Ndio. Hapana.
Mungu anaweka wito wa kumtumikia Bwana.
Ndio.
Unashangaa ni mwanamke alafu anahubiri Injili.
Amen.
Alafu anapohubiri Injili inagusa maisha ya watu.
Ndio.
Alafu ghafla anakuwa na watoto 800.
Wengi. Haleluya.
Nasema furahi wewe uliye tasa.
Naam.
Utazalia wapi? Sio kwenye tumbo lako.
Hapana.
Utazaa kiroho.
Ndio.
Hii lazima uelewe.
Kabisa.
Yaani wewe usijifanye kununanuna kwamba nimekuudhi, nimekupiga eneo. Sikiliza, huu ni ujumbe wako.
Naam.
Kasimame na familia yako.
Napokea.
Kasimame na familia yako.
Kabisa.
Kasimame na familia yako.
Naam.
Na kama si Bwana aliyenifundisha hili, nisikufai kwa lolote.
Ndio.
Na niko madhabahuni. Kama si Bwana aliyenisemesha usiku, akanieleza hili,
Ndio, ndio. Yes.
nisikufai kwa lolote. Lakini ikiwa ni Bwana,
Naam.
lazima
Ndio.
usubmit kwa baba wa kiroho.
Jikabidhi kwa baba wa kiroho.
Unaweza ukawa na watu ukamuita huyu baba, ukamuita yule baba, ukamuita yule baba, waka baba ni jina tu.
Naam.
Lakini nguvu ya ndani ndio tutaiona.
Ndio. Amen.
Ndio matokeo ya baba.
Kabisa.
Nguvu ya Mungu ni matokeo ya baba.
ndio Ya baba. Amina.
Umefika mstari gani hapo? Umefika mstari gani?
27.
Twende kazi.
28. Basi ndugu zangu, kama Isaka, sisi tu watoto wa ahadi.
Basi ndugu zangu, kama Isaka, Sisi tu watoto wa ahadi.
Wa ahadi.
Ndio.
Lakini kama vile, siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho.
Lakini kama vile siku zile Alivyomuudhi yule ile zali yao ile. Yule aliyezaliwa kwa mwili alipomuudhi aliyezaliwa kwa roho.
Kwa roho.
Hey, twende kazi.
Anasema tuirudie kamanda.
Ndio.
Lakini kama vile zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa.
siku ndio ndio
Lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa.
Hatarithi Mwana wa mjakazi hatarithi kabisa.
kabisa. Kabisa. Pamoja na mwana wa muungwana.
Pamoja na mtoto wa muungwana.
Naam. Ndiposa.
Ndio.
Yani ndipo sasa.
Ndipo sasa.
Ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi.
Ndugu zangu, Sisi sio watoto wa mjakazi.
Naam.
Ndio.
Bali tu watoto wa huyo aliye muungwana.
Mpe Bwana makofi na vigeregere.
Amen.
Ndio maana leo hii unaweza ukalaaniwa laana nyingi na wazazi wako wa mwili, sisi tukatengua.
Zote, zote. Kabisa.
Unaweza ukalaaniwa laana zote na baba yako mzazi, mama yako mzazi na wajomba wote wakakulaani, lakini ukikimbilia kwa Yesu anavua laana yako Alafu unastawi upya.
Zote. Zote. Amina.
Na Biblia inasema ya kale yote yanakuwa yamefanya nini?
Yamepita.
Sasa nini ninachotaka kusema, na waagiza nyinyi wazazi.
Yes.
Mungu ameshazielewa roho zenu.
Kabisa.
Shughulikeni na watoto wenu.
Amina, amina.
Nawaeleza wazi. Shughulikeni na watoto wenu.
Amina, amina.
Usiwe mzazi bosheni.
Ndio.
Na usiwe fikiri uko salama. Wewe kumwamini Mungu. Ukawa mwaminifu sana madhabahuni. Watoto wako wakiwa si salama.
Mbaya.
Wana mapato yao. Hawatoi zaka. Wewe unapambana, unatoa zaka. Lakini hakuna siku utasema nimekuja kumtolea mwanangu zaka yake, maana hukijui kipato chake.
Kabisa.
Na ukikijua kipato chake, ameajiriwa labda serikalini, ameajiriwa, mjenge kutoa zaka. Kwa sababu
Ndio.
dunia sasa inakoenda ni pagumu kuliko tulivyofikiri zamani.
Yes.
Ninakueleza hili kwa sababu namjua Mungu kwa kiwango fulani, kwamba upo wakati Ambayo anaturudisha kwenye kiwango fulani cha ufahamu.
Amen.
Tulifikiri tuko salama, kumbe hatuko salama.
Ndio. Bado.
Amen.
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 Malizia mistari fulani.
Imeisha.
Umefika 31.
Sura ya 5 nishamaliza.
Twende sura ya 5 mstari wa 31 umefika. Kasoro wa pili kwenye sura ya 5 usiende nao.
Tayari. Naam.
Wa pili tu usiende nao mstari.
Unauacha. Katika uungwana huo, uungwana huo Kristo alituandika huru.
Katika ungwana huo. Ndiyo. Yesu
Alituandika huru.
alituandika sisi kuwa huru.
Naam. Katika uungwana huo Kristo alituandika huru.
Katika ungwana huo Kristo alituandika huru.
Kwa hiyo anasema, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Kwa hiyo simameni wala msikamatwe tena chini ya kongwa la utumwa.
Amen.
Sasa unaweza ukajua kuna mahali pana shida tu.
Ni sahihi?
Kuna mahali pana shida.
Naam.
Siku moja nilikuwa naletewa marumbano ya familia fulani kiroho, nikaona mzozo, lakini niliona kama uzao unashambulia baba na mama, kama ni watu waliopotea na mfumo fulani.
Ndio. Naam.
Na nikana msii Mungu, nasema namba ndio inayosumbua. Kijana akiwa wa moto huwa naona amemudu kila jambo, lakini taa zikianza kuzima ndo anafikiri muda wa kumtafuta Mungu.
Kila jambo. Ndio. Kabisa.
Mungu anatafutwa kwenye ujana.
Yeah.
Vijana wote wa madhabahu hii, Mungu awape kibali kuendelea kumtafuta.
Naam. Amen.
Kuna watu leo wananunua magari ya kifahari, wanapita mbele yenu, wanawaonyesha kwamba wao wamefanikiwa, na nyinyi mnaonekana bado mnafagia kanisa.
Ndio. Sawa. Sawa.
Mimi nataka niwaambie neno moja.
Sawa. Hey.
Mna heri ninyi mliolishika neno na kujisalimisha katika hali ya udhaifu na kuonekana wanyonge, kuliko wanaoendesha vitu vya kifahari, kuliko wanaojenga majumba ya kifahari.
Ndio. Ndio. Naam. Yes. Yes. Leo. Sasa.
Uliyelishika neno utaenda mbali.
Ndio. Amen.
Upo wakati wewe umezaliwa na mungwana, hautaaibika.
Upo. Naam. Amen, amen.
Hautaaibika.
Kabisa.
Ni kweli kabisa, inawezekana kwamba wengine pengine tumetofautiana na jamaa zetu kwa sababu ya imani, lakini nataka nikwambie, baba na mama waheshimike kwa wakati wote, wawe wa kimwili wawe wa kiroho, wala wasitamkiwe maneno mabaya, kwa sababu laana yao inaharibu sana, inaweza ikazuia maisha yako.
Ndio. Sawa. Naam. Amen, amen. Sawa. Kabisa. Ndio. Kabisa.
23 Kutoka
23 Kutoka.
23, au tuanze na Mathayo, tuanze na Mathayo 23 hiyo hiyo 9.
Tuanze na Mathayo. Mwanetu huyu Mathayo, mwanetu yuko hapa 20 na ngapi?
23 Mathayo mstari wa 9 tu, tunaweza kwenda wa 9 tu.
Mstari wa 9, 23.
Twende kazi.
Anasema wala msimwite mtu baba duniani.
Wala msimuite mtu baba duniani, naam, maana baba yenu ni mmoja tu aliye wa mbinguni.
Naam. Maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Yohana 3:6.
Yohana 3:6. Tunaenda hapo tu.
Tuthibitishe uzaliwa wa kiroho.
Naam. Biblia inasema 3:6.
Ndio.
Anasema kilichozaliwa
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho.
kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Haleluya.
Amen.
Baba wa kiroho kwako ni wa thamani sana, kwa sababu kuna vitu atasimama navyo na maisha yako yatabadilika.
Ndio. Kabisa. Naam. Kabisa.
Methali 23:24 anasema
23 Methali 23:24.
baba yake mwenye haki, Methali.
Babake mwenye 23:24, ngoja nifike hapo.
Ndio.
Babake mwenye haki atashangilia. Biblia inasema 24 anasema baba yake mwenye haki atashangilia.
Baba yake mwenye haki, yani ukizaa mtoto alafu ukamuunganisha na Mungu, sema amen.
Mwenye haki. Ndio.
Yani wewe umesubmit kwa baba wa kiroho, ukachukua na uzao wako ukauweka kanisani, manake wawe Walawi, waheshimu kanuni za utoaji wa zaka, waheshimu pia kuchangia machangizo mengi ya kanisani.
Ndio. Yes. Na naam. Ndio, ndio. Kabisa.
Baba yake mwenye haki atashangilia, naye amzae mtoto mwenye hekima
Baba yake mwenye haki atashangilia, naye anayemzaa mtoto mwenye hekima atamfurahia.
atamfurahia. Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Nataka niseme ni kwa kufanya summary.
Karibu.
Kwenye nafasi yako wewe una baba wa kiroho.
Ndio. Yes.
Mwanao akikosa baba wa kiroho ni shida kubwa. Baba wa kiroho anaibeba nafsi, anabeba uhai wako, anabeba maisha yako, na ana siri za baraka zako.
Ndio. Ndio.
Ni lazima ajue namna ya kuzidai ziwe kwako.
Kabisa. Amen.
Wanaoenda mahali popote sahihi kwenye makusanyiko wanaenda kwa kutaka vitu, hawaendi kusubmiti kwa mtumishi kuwa baba wa kiroho. Hao watatangatanga kama ndege.
Sana.
Kusudi la Mungu ni mtu awe chini ya mtu, ili anapomkweza ijulikane alikuwa chini ameenda juu.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kupitia hapo.
Lakini tukikusanyika kwenye makusanyiko tukawa hatujasubmit kwa mababa wa kiroho, tukabeba chumvi, tukabeba sabuni, tukabeba sukari, tukabeba keki, tukabeba unga, tukabeba mafuta, hatuna baba wa kiroho, vile vitu havitafanya kazi.
Hey. Ndio. Wote. Ndio. Sawa. Vyovyote. Vyote. Sawa. Eti.
Ni lazima tuwe na mababa wa kiroho.
Kabisa. Lazima. Amina, amina.
Utaitawalaje mbingu kama dunia tu?
Eti.
Ili uitawale ni lazima uwe na baba wa kiroho, uwe na baba wa kimwili, upate kuwa na baba wa kimwili, upate kuwa na mama wa kimwili, ili duniani uwepo, uonekane upo kwenye sayari hii na unafanya vitu vinaonekana, kwa sababu wewe ulikuja.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Naam.
Sasa unapotaka pia kuwa na mafanikio ya upande mwingine wa pili wa kiroho, ni lazima uwe na baba wa kiroho.
Ulizaliwa. Wa kiroho. Wa kiroho. Amen.
Haleluya.
Exactly.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Tutaendelea siku ile inayokuja kama nitapata nafasi siku ya Jumanne au Alhamisi, basi tutaangalia, alafu nitakujenga hapa.
Naam. Naam.
Nataka nikuache tu na taarifa muhimu kwamba usikubali kuwa sehemu bila kuwa na baba wa kiroho. Na nataka nikwambie.